Mtazamaji wa Wasafi Media, nyuma yangu ni jengo la wagonjwa wa nje katika zahanati ya Usanda hapa katika kijiji cha Singita, ambapo inadaiwa kuwa lina takribani miaka 10 bado halijakamilika licha ya wananchi kushiriki katika ujenzi wa jengo hili. Tumezungumza na mganga mfawidhi wa zahanati hii ambapo amesema kuwa zahanati hii inahudumia wagonjwa takribani 600 kwa mwezi, huku uhitaji ukiwa ni mkubwa. Nao baadhi ya wakazi wa kijiji hiki wanasema kuwa jengo hili limekaa kwa muda mrefu na changamoto wanazopitia pindi wanapokuja kufuata huduma. Kutoka hapa katika zahanati ya Usanda iliyopo halmashauri ya Shinyanga mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael.
Jengo hilo unavyoliona hapo limekaa hivyo ni hatari sana. Kwanza mle kuna hatari ya kukaa nyoka, vibaka vile vile wanaweza wakakaa kwenye hilo jengo wakahatarisha hata watu wengine wanaokuja hapa kwa ajili ya wagonjwa wao. Hili jengo mnaloliona hapa, ndugu mwandishi wa habari, hili jengo lina takriban muda wa miaka 10 toka mwaka 2014 liko hili jengo limesimama na limeshafikia hiyo ngazi ya kupauliwa na serikali. Changamoto ya hapa mpaka dakika hii, wagonjwa wa hapa yani ni wengi. Tunatibu mpaka wagonjwa kutoka mkoa wa Tabora na vijiji jirani ambavyo yani takriban hata vijiji 10 vya jirani.
Tunateseka hapa kwa sababu tunakibana muda mwingine, kama sisi wazazi, kuna muda mwingine tunakuta tumebanana hapa, kitanda tunalala watu wawili. Tuko tunaomba sana watusaidie iweze kukamilika. Nikuta muda mwingine unamlalia mtoto kwa ubanano tuliokuwa nao.
Wazazi na wagonjwa tunachanganyikana humo humo, wagonjwa, watoto, wajawazito tunachanganyikana humo humo. Hili jengo ni dogo sana. Naomba msaada wenu, mtusaidie hili jengo limalizwe mapema. Wananchi tunapata shida mno.
Ombi kwa serikali, naomba jitahidi tusaidie, kwa sababu wananchi wanapata shida, mara waende Tinde, Samui. Sasa kamilika kituo cha afya hapo itakuwa jambo la heri.
Takriban kwa mwezi wagonjwa wa nje OPD huwa wana range wagonjwa 600, lakini wanaweza wakati mwingine kama kipindi kukiwa kuna magonjwa kama malaria, kunakuwa kuna msimu wa hizo diagnosis mpaka wagonjwa 800 anaweza akafika. Lakini wa upande wa ANC kwa mwezi wanaweza wakaanza wajawazito takriban 80. Kwa hiyo pamoja na marudio wanaweza wakafika hata wajawazito mpaka 200 mpaka 300 wakati mwingine. Unakuta wakati mwingine inabidi tuchanganye huduma moja katika sehemu moja, kitu ambacho sio sawa kutoka kitaalamu. Kwa hiyo jengo likikamilika huduma zitaenda vizuri zaidi. Kwa sasa hivi miundombinu iliyopo haikidhi mahitaji kwa sababu wagonjwa na wateja ni wengi compared to hali halisi ya miundombinu iliyopo. Kwa kuwa kuna jengo ambalo lipo bado halijakamilika, ni vizuri likakamilika ili kupanua ukubwa wa huduma, lakini pia wateja wakawa wana flow katika eneo ambalo ni kubwa.
Akijibu kero mbalimbali katika mkutano wa hadhara, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga David Luoza amesema kiasi cha shilingi milioni 22 zimetengwa kwa ajili ya uboreshaji wa huduma mbalimbali kwenye kata hiyo.
Wananchi wengi wameongelea masuala ya maendeleo wakidai shule nyingi chakavu, lakini na miundombinu mbalimbali ya zahanati na vituo vya kutolea huduma za afya kuwa viko na matatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 24/25 ofisi yako kupitia vikao mbalimbali na mapendekezo ya kata ya Usanda imetenga jumla ya shilingi milioni 22 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule ya sekondari Shingita. Kwa hiyo muda wowote fedha zitaingia kwa ajili ya kutekeleza shughuli hiyo kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi kwa ajili ya huduma kwa wanafunzi wetu.